Global Exclusive.
Miaka ya juzi juzi uliomba kura zangu, miaka ya juzi juzi uliomba kura zangu, ahadi nazo ulizimimina, elimu bora, afya bora, barabara nzuri, ajira nje nje. Hivi leo sioni mabadiliko, hali imekuwa ngumu, wewe watajirika. Eyo, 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 mimi naitwa Nakaaya, the Tanzanian Lioness.
Mama, bado yani bado unaonekana mzuri sana.
Asante, namshukuru Mungu. Sijui, nahisi kuachilia moyo. Sababu yangu ya mimi kuongea kwanza ni imechukua nguvu kubwa kwa sababu nilishapona, ni kitu cha miaka mingi iliyopita. One and only father to my king, I will always, always be his queen.
Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye exclusive interview na Nakaaya Sumari. Ni kwa muda mrefu sana Nakaaya hajaonekana popote pale, lakini leo ataonekana kupitia Global TV. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanjaa, nyuma ya kamera ni naye Motel Nakaaya. Mambo
Safi, habari yako?
salama, bado yani bado unaonekana mzuri sana.
Asante, namshukuru Mungu.
Nini siri ya wewe kuonekana bado binti mzuri?
Sijui, nahisi kuachilia moyo, kukunjua moyo wanasema, kukunjua nafsi.
Ni kwa muda mrefu hujaonekana. Hii ni toka kipindi kile ulivyotoaga albamu yako na wimbo ambao ulisikika sana ulikuwa Mr Politicians. Hapa katikati hapa ulikuwa wapi?
Nilikuwa okay, so nikusahihishe kidogo. Nilikuwa na nyimbo nyingine nyingi tu na album mbili, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, nyimbo ambayo ilihit na inayofahamika na watu wengi ni Mr Politician. Na baada ya kutoa zile nyimbo nyingine hazikufanya vizuri, lakini hazikufanya vizuri kwa sababu hata mimi sikuwekea nguvu kubwa, sikuwekea effort ya kutosha. Na kipindi hicho mimi nilihama Dar nikarudi Arusha. Maisha yakawa maisha, nikaendelea na maisha mengine, nikaja nikapata mtoto. So yeah, mambo yakawa tu mambo.
Ukimya ulikuwa unajishughulisha na nini tofauti na muziki? Maana umekaa kimya muda mrefu sana.
Nimejishughulisha na vitu vingi vikiwemo utalii. Napenda sana wanyama, napenda uhifadhi. Ni jambo ambalo liko ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nilifanya kwa miaka kadhaa. Nikajiingiza pia kwenye biashara mbalimbali. Nikaanzisha kampuni inaitwa Kaikaya Marketing and Events. Basi nikawa nafanya mambo yangu tu, kwa sababu pia nina imani kwamba Mungu hawezi kukupa talanta moja tu. Hawezi kukupa tu kitu kimoja. Kuna vitu vingi anaweza kukupa, unaweza ukavitumia, lakini kuna kimoja kinakuwa ndio hicho kina shine.
Sawa. Nimekutafuta kwa sababu ya kuna post moja ambao umeipost kwenye page yako ya Instagram ukielezea manyanyaso ambayo ulikuwa ukipitia kwenye mahusiano. Hukuandika pale kama ni ndoa au mahusiano ya kawaida na baba mtoto wako, na kuwahamasisha wanawake waweze kujitambua na kutokubali kupitia mahusiano. Cha kwanza nataka nikupe pole kwa kuumia mkono, maanake umeandika pale uliumia mkono mara mbili.
Yeah, hapa na hapa. Hapa na hapa, yeah.
Sawa. Na utuelezee labda ilikuwaje, huyu mwanaume ni labda ni naye ni superstar anajulikana au ni mwanaume wa aina gani?
Sio mtu maarufu, sio superstar. Sikuwahi kuwa na ndoa naye, lakini point hapa sio mimi kuwa na ndoa naye ama mimi kuolewa naye. Point hapa ni unyanyasaji.
Haijalishi whether hakuna kitu kinahalalisha unyanyasaji kwa mwanamke, iwe ndoa, iwe wewe ni boyfriend, iwe wewe ni lover, iwe wewe ni rafiki, iwe yani, hakuna chini ya jua kinachohalalisha unyanyasaji kwa wanawake. Na sababu yangu ya mimi kuongea kwanza ni imechukua nguvu kubwa, kwa sababu nilishapona, ni kitu cha miaka mingi iliyopita, sio kitu kwamba eti kiko fresh ndo sasa hivi, hapana, nisingeweza, kwa sababu maumivu yake na trauma yake ni nzito kidogo, inachukua nguvu kubwa mental, ya kiakili, physical na nafsi yako lazima upone sehemu mbalimbali za ubinadamu wako. So haikuwa experience nzuri, ilikuwa experience ngumu kidogo, lakini nimejifunza nini hapo? Ndicho hicho najaribu kuhamasisha wanawake wenzangu kwamba tusidanganyike. Mimi tangia utoto wangu naona ndugu zangu wengine, naona jamii inayonizunguka, hata wewe unaona watu wanapigwa kama mapunda, yani unapigwa lakini unaambiwa nyamaza, ni mme wako, vumilia. Ndoa ni uvumilivu, sawa, ndoa ni uvumilivu, sawa. Siwezi kuongelea ndoa mimi, sina ndoa, lakini naweza kuongelea utu. Naweza kuongelea utu. Unaweza ukapitia mahali na ni kitu kiko heavy sana kwenye jamii yetu. Unaweza ukapigwa, unaweza tu ukadhalilishwa nafsi yako. Kila ukiamka unaambiwa namna gani we ni mbaya. Hata uwe mrembo wa aina gani, kile kitu kinakuaffect. Kile kitu kinakuaffect. Unaweza ndio hiyo psychological, kuna financial abuse ya kifedha. Mimi na wewe tuna mtoto, haunisaidii hata senti 5. Kwa nini mimi nionyeshe jamii kwamba mimi ni mwamba? Na jamii inayokuzunguka inakwambia si mtoto wako, wewe mpambanie tu. Sawa, nampambania, ni haki yangu, hata mimi ni mama yake, lakini kuna sehemu sikuzaa mwenyewe, nilizaa na mtu. Lakini kama ulizaa naye anakaa kwenye mabaya doing nothing kusapoti mbegu zake yeye, hilo ni tatizo. Ni tatizo ambalo natamani lipewe sauti. Likishapewa sauti, huenda tukapata suluhu, huenda serikali itasikia ikapata suluhu, kwa sababu wanawake wengi wanateseka na hichi kitu. Na tangia nianze kuzungumza, unasikia wanawake wanakwambia mimi na watoto 4 mpaka leo nafanya kila kitu mwenyewe. Imagine wewe ni mwanamke. Wewe ni mwanamke uliye kamili. Sisi tunapenda vitu vizuri, wanawake ni wanawake. Ufanye wewe kila kitu. Ufanye kodi, ulipe school fees, ununue nguo, akiumwa ni wewe, akicheua ni wewe, akifurahi ni wewe. Kwa sababu kila mtu ana sehemu yake, hata furaha ina sehemu yake. Wewe na wewe ni mwanamke ambaye uko complete. Una kodi, una nini, na bado unataka ujiendeleze. Pamoja na yote yale, unataka ujiendeleze. Pamoja na yote yale, unataka pia usave. Hiyo ni abuse. Huo ni unyanyasaji wa kifedha. Kuna unyanyasaji sasa ambao wa kimwili, unapigwa bila sababu yote ya msingi. Watu wengi sana wanapigwa vitu vidogo sana. Unamkuta labda umekuta message kwenye simu ama umemuona akifanya kitu, ukiuliza tu mkongoto bila sababu yote ya msingi. Na ukiangalia comments ambazo ziko negative ni wanaume. Hakuna mwanamke anasema ulijitaki. Wanaume ndo, na, wanaume wa hivyo wanakuwa wanyanyasaji sana. Alafu ili akushushe anakutesa kisaikolojia. Saa nyingine unamzidi mtu na hakuna kitu kibaya kumzidi mtu. Sasa mimi nahisi yule bwana nilimzidi vitu vingi. Nilimzidi vitu vingi ambavyo nahisi yeye alishindwa kuvihimili. Ule umaarufu nini ilimtesa. Kwa hiyo ili yeye awe sawa, aliona akinishusha inamfanya yeye aonekane mwamba. Kwa hiyo tunahitaji elimu. Kwanza tunahitaji elimu. Tunafanyaje ili hili janga litoke? Kwa sababu wanawake wengi sana wanalipitia, na naomba Mungu kupitia interview hii, kupitia kipindi chetu on Zamaradi TV, Waziri Gwajima aweze kuona hichi kitu na aone anatusaidiaje, kwa sababu kweli tafuteni interview na maafande ambao wako kwenye madawati ya jinsia na watoto, mtapata vitu vingi sana. Mimi kesi zangu ziko pale nyingi tu, Na yule bwana sio mimi tu, ana sababu ni mtu ambaye alizaazaa kila mahali, ana uzao zaidi ya ule uzao aliozaa na mimi. Kwa hiyo kesi zake pale ziko nyingi, lakini uwajibishaji sheria kidogo haina sheria, haina nguvu kwenye vitu kama masuala kama hayo. Lakini watu wanateseka. Serikali inahitaji kuelewa kwamba wanawake wengi sana wanateseka, wanateseka na wanateseka. Na sio jambo la kukebehi, sio jambo la kuchekea, sio jambo la kudharau, ni jambo actually tunahitaji kuliangalia kwa sababu kuna kizazi kinakuja. Hicho kizazi kinakuaje? Tumefanya tafiti kwamba hicho kizazi kinakuja kuaje? Kuna vizazi viwili vitatu mbele mbele hapa, tunavifanyaje? Ndio hichi tunachokubali. Tunakubali kwamba na wanaume wengi wanachukulia hapo kwa sababu wanajua hakuna kitu unaweza kumfanya. Kwa atazaa hapa, atazaa pale, atafanya hivi, alafu hawajibiki na anaona ni sifa. Anaona ni sifa. Ni jambo la aibu sana Tanzania. Wanaume wengi wa Kitanzania wanatuletea aibu. It's shameful mwanaume kuwa hivyo. Na unaweza kukuta anazungukwa na wanawake ambao wanasupport huo ujinga. Ni kitu cha aibu jamani. Tutafuteni namna ya kusoti hichi kitu. Ndio ndicho hicho tu mimi nataka. Nataka kumpa mwanamke na sauti, kuleta hili swala lisikike, lieleweke, afu tutafuteni suluhu. Hilo tu.
Sawa, Nakaaya umezungumza vizuri sana kiasi kwamba hata mama ambaye yuko nyumbani sasa hivi ataelewa nini umesema. Lakini wamama wengi wanaogopaga kutoka kwenye hizi ndoa na mahusiano kwa sababu ya watoto. Wewe umewezaje?
Kwanza nianze kusema mimi sikuwa na ndoa na huyu bwana.
Umezaa naye lakini ulikuwa unampenda.
Nilikuwa nampenda ndio, na tulikuwa kama mume na mke kwa sababu ni mtu nimekuwa naye zaidi ya miaka 10. Na mpaka nafanya maamuzi ya kuzaa naye sio jambo dogo. Ni kwamba kulikuwa na upendo mpaka yeye ameweza kukaa na mimi muda wote huo. Kuna mahali nataka kuwa na sijui kama ni sahihi mimi kusema labda kuna mahali alinipenda na lakini ana ugonjwa, na ugonjwa huo ni wa akili. Na sisemi hivi kwamba eti najaribu kuwa fani, hapana. Ule ugonjwa ni narcissism. Wanaume wengi sana wana hicho kitu. Wanaona in order yeye kujisikia kama mwanaume lazima akushushe. Hajawahi mimi kucelebrate nguvu yangu yoyote. Na sio mimi tu, wanawake zake wote. Ogopa sana uwe na ukutane na mwanaume ambaye hana ex hata mmoja ambaye ana jambo lake zuri. Kila mtu mbaya. Sasa kila mtu mbaya, it's a problem. Na sio yeye tu, wanaume wengi sana. Sasa sitaka kujua hilo tatizo ni la kijamii, lilianzia wapi na tunalitatuaje? Kwa sababu mimi nataka kulea mtoto ambaye ni mwanaume, nalea mwanaume, silei mtoto, nalea mwanaume. Nataka mwanangu alee familia yake kwa heshima. Hata awe na watoto wangapi, awe na wajibu wa kuwahudumia wale watoto, wa kuwapenda. It's not about money. It's not about money. Lakini wewe unashindwa hata kunyanyua simu moja kucheki mtoto anaendeleaje, kuuliza mtoto hajambo. Saa nyingine wanawake siku hizi wajanja, kila mtu anatafuta hela zake. Sio kwamba mimi sihitaji 40,000 za kwako sijui 50,000, because sio mtu eti anaweza akanipa chochote substantial, lakini sio kuhusu hela, ni kuhusu wewe kuwa baba. Na hakuna mahali pameandikwa kwamba wewe kuwa baba unahitaji uwe na hela nyingi. Hapana. Hapana, hata maskini wa kutupa akiamua kuwa baba anakuwa baba mzuri. Lakini hilo ni tatizo kubwa sana. Ingia makanisani. Ingia makanisani, watu wengi wanaolia ni nani? Akina mama, akina dada. Unakaa unaangalia mdada mzuri, ana kazi yake nzuri, anajielewa, lakini ana kiumbe chake huko kinampeleka spidi 120. Kwa nini? Amezaa, nimeamua kuondoka. Since nimeanza kuongea nakutana na watu wengi sana. Wengine wakubwa, wengine wamepewa vilema. Vilema vya maisha. Utasema ni mapenzi kwamba anaogopa kutoka kwa ajili ya hiyo, umepata kilema cha maisha. Wengine wanapata magonjwa ya maisha. Wengine wanapata psychological torture ya maisha.
Anakuwa yeye akiona tu watu anakuwa na hofu, anaona kama kila mtu anaona kile kitu. Kwa hiyo anashindwa kuwa yeye, anashindwa kufikia optimum characteristic, yani power yake anashindwa kuifikia. Sasa mimi imechukua nguvu kubwa sana, imechukua familia, imechukua sala, imechukua maamuzi, kujitafakari sana mpaka kuamua kusema Bwana is enough. Na mimi nilivyoachana naye, si hatukugombana, sikumblock, sikufanya chochote, nilinyamaza tu. Nikachukua virago vyangu nikahamia Dar es Salaam. Sikuongea chochote. Kwa sababu inafika mahali unachoka. Inafika mahali unachoka. Na natamani wanawake wengi chokeni basi, usikubali. Wewe unapigwa unawekwa ngeo. No, hakuna mtu anayekupenda atakufanyia kitu kama hicho. Hakuna mtu anayekuthamini atafanya kitu kama hicho. Hakuna mtu anayekuthamini atanyima watoto wako haki. Hakuna mtu anayekuthamini atabagua watoto wako au mtoto wako. Kwa hiyo fanya maamuzi. Huwa naambia marafiki zangu wengi kwamba kuumia kupo, usifikirie kila anayeachana na mtu au kila anayedivorce kwamba alikuwa hampendi yule mtu. Hapana. Ndio maana inakuwa ngumu kwa sababu ulikuwa unampenda. Lakini unafikiria vitu viwili. Nikiwa na wewe naumia. Nikiachana na wewe naumia. Lakini nikiachana na wewe nitapona. Kuumia kwangu kwa kuachana na wewe itafika mahali nitapona. Nikiendelea kukaa na wewe nitaumia, lakini nitaumia milele. So wewe unaamuaje? Na watoto wangu au mtoto wangu mimi anahitaji kuniona mimi nina furaha, anahitaji kuniona mimi niko pale, nguvu yangu iko 100%. Sasa basi kama mimi umeniachia huu mzigo wa kulea, umeniachia mzigo wa kulea, uko huko ni mbea, unatangaza, yani unanitangazia ubaya kwamba hata pamoja na kwamba na kulelea wewe mtoto unanivunja miguu. Na wanaume wengi wana hiyo tabia. Unavunja ile jitihada yangu pamoja na kwamba nafanya kila kitu, ufanyi chochote, hauna yani you don't, haupo. Basi usifanye chochote, uwe hata basi baba bora. Hey, mtoto unaendeleaje? Upo, hey, mbona, yani ile tu ule ubinadamu wa ubaba. Wewe ni mnyama. Kwa hiyo wewe ukiwa mnyama kwangu na mtoto wangu lazima nikukate ili ile nguvu yote 100% niweze kuweka kwa mtoto. Sitaweza kuwa nayo nikiwa na wewe. Kwa hiyo lazima tukubali zile process. Watu wengi wanaogopa kuondoka au kuachika kwa sababu wanaogopa process. Kuna kile kipengele cha maumivu kile kipo, hata ufanye nini, hata ukiondoka baada ya miaka 10 kitakuwepo. Ukiondoka baada ya miezi 6 kitakuwepo. Uondoke, yani no matter what time utachagua, kile kipengele lazima utakipitia. Kama ambavyo ukipika ugali lazima maji yachemke. Hauwezi kupika ugali na maji baridi. Kwa hiyo kuna process lazima upitie ambayo ina maumivu. Watu wanaogopa kuumia, sijui wana imagine hayo maumivu yatakuwa hivi ama yatakuwa vile, but hakuna amani kama hiyo. Nikisema yote hayo, naomba niseme jambo moja. Mimi sichukii wanaume, nawapenda sana. Nawapenda sana, na Mungu amenibariki nikapata mahusiano mengine ya amani, ya heshima. Unajua wapo, kuna watu wamelelewa vizuri jamani. Kuna watu ambao wana uwezo na upeo wa kiutu uzima, wana maturity, wana maturity. Sasa sometimes just because umekutana na sons of Pharaoh, usije ukafikiria kwamba wanaume wote wako hivyo, hapana. Na mimi siongelei wanaume wote, hapana. Kuna watu wazuri, kuna wababa wazuri. Kuna wababa wazuri. Hakuna mtu hana mapungufu yake duniani. Kila mtu ana kasoro yake, hata wewe, hata mimi, hata nani. Lakini ukikutana na mtu ambaye anaweza kawa kichwa kwenye shingo yako, mpokee na umheshimu na umtreat vizuri. Ninachoongelea mimi, wanawake ambao mnanyanyasika, maisha yako sio yako tena, maisha yako sasa hivi ni ya watoto wako. Lazima wewe ndio kiongozi kwao, kwa sababu yule hesabu hayupo. Huwezi kusema kwamba unakuwa mfano mzuri kwa mtoto. Mtu anakupiga, mtu anakudhalilisha, anakuongelesha anavyojisikia, alafu mtoto wako anaona eti ndo baba anatakiwa awe hivi. Auoni tunajidanganya? Auoni tunajidhalilisha tu? Kwa sababu ukikaa ukiangalia watu wenyewe, ukikaa ukimtathmini, unaona hivi ni nini hichi? Hivi nilikuwa nafanya nini? Na baadaye nakuhakikishia Ukiamua mimi sitaki, sitaki, mimi nina thamani na sitakubali kutreatiwa namna hii, na sitakubali mtoto wangu awe treated namna hii. Baadaye unakaa unaangalia nyuma unaona, wai, yuko vile, yani there's hana chochote. Na tukirudi kiroho, ukirudi kiroho waangalie wanaume wengi sana ambao wanakuaga hivyo, ambao wanatelekeza watoto kwa namna ya kukomoa mama, kwa sababu sometimes wanafanyaga hivyo. Mimi experience yangu tunakuwa kama tunashindana, usipokuwa na mimi sitalea mtoto. Tuone. Yani mimi nafanya 100% kwa mtoto, lakini tuone, yani ile jitihada yako anataka aikate. Waangalie maendeleo yao yanakuaje, waangalie vizuri, hawanaga round, wanahangaika hangaika tu pale. Sasa kibaraka lazima usimame ili baraka ikufate wewe. Achana na vitu ambavyo havikuletei baraka, achana na vitu ambavyo havikuletei neema, achana navyo. Ndio hicho tu najaribu kuencourage wanawake wenzangu, unaweza, unaweza, unaweza. Kama mimi nimeweza, unaweza bwana. Kwani nini bwana, watu kusema watasema. Ndio nature yetu sisi, tunasemaga we talk, utasemwa, ukiwepo ndani utasemwa, ukimwacha utasemwa. Fanya tu maamuzi, unataka kusema ukiwa upande gani?
Unataka uishi maisha yako.
Ishi maisha yako. Kwa sababu kwanza ni muongo, atamdanganya mtoto nitafanya hivi, nitafanya vile, mara achukue ni mtu energy yake sio nzuri. Mara amwibie mtoto tablet, anachukua tablet anapeleka huko, anaenda kudanganyilia tena watoto wengine. Kama nilivyosema, ni mtu ambaye ana uzao mwingi sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa sababu anashindwa kuhimili kufinance, lazima kutafutie sababu ili asifanye. Kama sasa hivi mara nyingi anaambia watu namnyima
Muona mtoto.
namnyima kuona mtoto ambaye ni sawa bwana.
Familia, baba yako, mama yako, yeye pia familia yake, labda baada ya kutokea yote yaliyotokea, waliwahi kukutafuta?
Mimi tangia nijifungue hakuna mtu upande wao alishawahi kunitafuta.
Na wala haya yaliyotokea hawajawahi kukutafuta?
Wanaanzaje? Wana kama nani? Kama nani? Kwa sababu tangia mwanzo hawajawahi kuwepo. Na nilishawahi kusikia yeye mwenyewe alikuwa ananiambia mama yake anasema eti tutafute DNA. Unajua kuna vitu vingine bwana, eti mama mkwe anakuambia tutafute DNA. Wewe tulivyokuwa wawili when we were in bed ulikuwepo? Sijui unanielewa? Tulivyokuwa kitandani ulikuwepo? How today wewe unakuja kudai eti unaongelea DNA? Kwa hiyo nikaona tu ni upuuzi, yani sasa nashindana nini pale? Tunaongea nini? Nilikuwa na marafiki ambao walisimama na mimi, walinishika mkono. Kuna, unajua maishani kuna unakutana na marafiki ambao wanakuhold. Kwa hiyo mimi nimebarikiwa na marafiki zangu wawili wako Arusha, Tumaini, Irene, ambao walinishika mkono, wananielewa, wananipa moyo, wananiambia black and white.
Umesema una mahusiano mapya. Kitu gani ambacho umejifunza kupitia haya mahusiano ambayo yamekupitisha kwenye magumu na machungu, hauhitaji yatokee kwenye mahusiano haya? Labda kuna mistakes ulizifanya, au labda kuna chochote ambacho kilipelekea mpaka huyu mwanaume kufanya hivi, huhitaji kwenye mwanaume huyu au mwingine atakayekuja ya kutokea.
Kuna ishara ambazo nilishawahi kuziona sikuzizingatia. Kuna hata mabaya aliyofanya, yani alivyonitreat, najua kwamba sitaki kuwa treated hivyo. Na najua, yani najua namna gani natakiwa kuwa treated. Yani kuna namna ukishaanza tu kunionyesha ishara fulani, siwezi. Na pia nimejifunza ku appreciate, kuthamini utu. Utu kwa sababu sikuwahi kupewa utu kwenye yale mahusiano. Nilitreatiwa kinyama sana. Nilitreatiwa kama vile mimi sio mwanadamu. Nilinyang'anywa utu wangu.
Kwa hiyo kwenye mahusiano ambayo ninayo nimeonyeshwa kwamba thamani yangu kama mwanamke. Nimekuwa treated ambavyo hakuwahi kunitreat vile. Kuna vitu vidogo vidogo navipenda, nafurahi, yani naona kweli Mungu yupo na nimejifunza pia kumappreciate Mungu. Yeah.
Unaamini tena wanaume kwamba yalokutokea yale hayawezi kutokea tena kwenye moyo wako, nafsi yako? Unaamini unaweza kupenda tena kama ulivyokuwa ukipenda?
Mbona napenda? Huwezi kuhukumu watu wote, huwezi kuwapunish wanaume wote kwa ajili ya makosa ya mpuuzi mmoja. Huwezi kufanya hivyo, inakuwa sio haki. Huyu alinitreat vibaya, ni tabia yake tu mbaya, alivyokuwa, alivyokulia, alivyolelewa. Vitu vingi sana vinamfanya anakuwa namna ile, hana confidence, hajiamini, ni mtu yani ni tofauti. Lakini sio wote wako vile. Sio, huwezi kujudge wanaume wote kwa ajili ya ujinga wa mtu mmoja. Huwezi kujudge utu wa watu wote, wanaume wote kwa ajili ya unyama wa mtu mmoja. Huwezi kujudge ujanja wa watu wote kwa ajili ya ushamba wa mtu mmoja. Lazima ujifunze maishani kumpokea mtu kama alivyo. So mimi sijaliweka hilo eti kwa sababu huyu amefanya hivi. Hapana. Hapana, mimi I'm happy. Nafurahi kwamba nimekutana na mtu ananiheshimu, ananipenda, ananisikiliza, ananishauri. Tunaenda, yani vichwa vyetu viko sambamba, yani ninavyovipenda anavipenda, tuna flow pamoja. Anapenda sanaa yangu. In fact, ni shabiki wangu.
Kwa kumalizia Nakaaya, pole kwa changamoto, lakini najua lazima kuna kitu kitakuwa kiko jikoni kinapikwa. Tuambie, unarudije kwenye mziki?
Sijui jibu sahihi la kusema kwamba narudije, lakini naweza kusema kwamba nimerudi. Nimerudi, niko studio kama mnavyoona. Nina nyimbo zangu nazirekodi katika safari yangu ya kurudi kumtafuta Nakaaya, kumrudia Nakaaya. Na safari yangu ina muziki mzuri. Kama nilivyosema kwamba ni talanta Mungu amenipa mimi, sijafanyia kazi, nilizaliwa nacho. Na najaribu sana kumuinspire mtu, hata nikimuinspire mmoja inanitosha, kwamba kuna saa unajisahau kibinadamu, kuna saa unajisahau, na ukirudi rudi na uwe zaidi ya ulivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo niko narekodi nyimbo zangu, tuta launch hivi karibuni. I hope mtakuja na I hope mtapata support ya Watanzania wengi, wa Afrika Mashariki wengi, wa Afrika wengi. Nafanya muziki amazing, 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 amazing. Subirini tu, endelea kunifuatilia Instagram Nakaaya Sumari, Threads at Nakaaya Sumari, Twitter at Nakaaya na TikTok at Nakaaya Sumari. Endelea kunifuatilia kupata news na kazi ninazozifanya. Yeah.
Mtazamaji wa Global TV, tumemsikia Nakaaya Sumari hapa. Kazungumza vitu vingi ambavyo ukiwa mwanamke ukitazama interview hii lazima utatoka na kitu kikubwa, kama alivyosema kwamba lazima tupate suluhu. Kwa nini mwanamke unakubali kunyanyasika kwenye ndoa? Kwa nini mwanamke unakubali kupitia manyanyaso kwenye ndoa au mahusiano? Haya ni mapito ya Nakaaya Sumari na hii ni Global TV. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanja, nyuma ya kamera ninaye Motelo. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.